Hatari. Sasa sikia. Ha, nimwache basi, nimemchimba afu nimemwambiaje itakapofika saa 12 awe ashaleta hiyo hela. Kama hajaleta ale 50 zake, yani shogangu nina kazi.
Yaani wewe acha tu shoga yako.
Na kazi hatari. Huyo bwana mwenyewe kafika.
Mambo.
Poa nzima.
Shogangu, ngoja nikuona nenda kuja kukuombea. Haya ndugu wangu.
Mambo.
Poa.
Da, unajua mdogo umenichanganya kwa hivyo niambia nti sijui nini na nini kama hujapata hiyo hela, sijui nini na nini mimi na yeye basi unajua unatesa moyo wangu kiasi gani mpenzi wangu.
Wewe hela umeipata?
Mimi nimeipata, si unajua tena mimi J King on the building, Baisa Babylon mtafutaji, si unajua kwa sababu wewe shida yako naishukulia kama shida yangu, wewe ndio mpenzi wangu. Kwa hiyo mimi kila kitu lazima nikutimizie kama mwanaume. Mimi nimeenda huko nimefocus, nimepata hii hapa hela 10,000.
Asante baba.
Na sasa hapo 10,000 hiyo, maana muda ule si nilikupa 1,000 na wewe 10,000 afu ulikuwa unataka 10,000. Kwa hiyo unaweza ukarudisha change 1,000, ni kwamba hapo ukachukua 9,000 na ile 1,000 mara kwanza na kwa 10,000.
Eti nya. Hauna tayo unacheka? Eti mara kwanza nikuomba 1,000 na hiyo hapo 10,000 kwa wewe na hiyo nirudi. 1,000 yako yenyewe hiyo nikichanganya na hiyo 10,000 hazitoshi. Naongezea 5,000 yangu. Afu unataka nikurudishe kuna nywele gani au nipeleke mwenyewe saluni? Shika lako nikupe na hiyo 1,000 nipeleke saluni ukalipie kama kuna saluni ya 11,000.
Usiniseme basi.
Sio kwamba nakusema. Sasa sikia hapo hapo nikupe lingine. Baada ya wiki hizi mbili nahitaji 15,000. Kuna shughuli uko chini kwa maidi. Ha nini? Unabwata.
Sasa 15,000 mimi naipata wapi?
Kumbe utaipata wapi?
15,000 mimi naipata wapi sasa?
Sasa mimi naipata wapi? Utajua mwenye kama utaiba, kama utakaba. Ukapigwa moto huko utakuwa mwenyewe. Mimi kikubwa tu maokoto.
Basi poa, mimi nitakuletea.
Haya, bye.
Yes, kampeni. Sasa mbona unaondoka hujanipiga hata kisi?
Kiss. Wewe tena kiss.
Sasa mimi si mpenzi wako.
Najua kumbe mpenzi wangu. Hilo kisi sasa nitakupiga, sio kisi tu. Baada ya hizi wiki mbili ukinipa 15,000, hapo ndajua una mapenzi kweli na mimi, hapo ndakupiga kisi.
Basi poa.
Haya poa.
Mapenzi yote ya watu wote yani hapo hivi au kwangu mimi tu? Fresh.
Nakuchina kongwe, nakuchina kongwe, chilanga china kongwe, nakuchina kongwe, chilanga china kongwe, nakuchina kongwe, nakuchina kongwe, chilanga. Hey! Karibu sana mzee wangu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante.
Naomba mkono wako. Naomba mkono wako wa kushoto. Sawa. Jina kongwe, jina kongwe. Kongwe, jina kongwe, chilanga, jina kongwe. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya. Mzee wangu, nyota yako imechezwa na binadamu. Nyota yako imechezwa na binadamu. Nyota yako imechezwa na binadamu. Subiri naongea na wakulu ili waweze kukusaidia. Sawa? Nimeweza kuongea na wakulu. Najua unahitaji utajiri mzee wangu.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa.
Ni kweli.
Najua unahitaji utajiri. Karibu sana mzee wangu. Hapo ndo umefika. Utafanikiwa. Nimeongea na wakulu wangu. Watakupatia nyumba lakini na masharti. Je, utaweza masharti?
Tazingatia mkuu. Tajitahidi.
Sawa sawa. Ukifaulu masharti, kila kitu mambo yako yataenda vizuri. Sawa.
Shukuru.
Bidi nikupe dawa. Anahitaji msaada, anahitaji msaada. Unaiona hii dawa? Unaiona hii dawa mzee wangu?
Naiona.
Hii dawa nenda kaweke anapolala mke wako, sawa, chini ya mto wake ambako anapolala yeye, sawa.
Sawa mkuu.
Na nyingine kaweka kwenye chai yako ambayo unakunywa, sawa.
Sawa mkuu.
Na nyingine kaweka kwenye maji yako ambayo unaoga kwa siku 6, uona mimina kidogo kidogo, sawa. Nenda mzee wangu, nenda mzee wangu, ukifanikiwa ndo utaleta sadaka kwa mizimu, sawa.
Sawa.
Ukikosea masharti tunakuja kuchukua sadaka yetu kinguvu, sawa. Nenda mzee wangu, nenda.
Asante.
Mimi ndo mganga Babu Jay, sawa. Chilagogwe, chilagogwe, chilaga, chilagogwe, chilagogwe, chilagogwe.
Ehe.
Aha.
Niambie ndugu yangu.
Vipi Mina?
Poa, tushwari.
Fresh, karibu.
Ah, safi.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni.
Vipi za nyumbani?
Mambo vipi?
Asa.
Kama kama.
Fresh.
Karibuni sana.
Asante asante.
Karibuni sana, karibuni sana.
Jamani, sema nini, karibuni. Labda sisi niwahudumie vipi?
Mimi naomba Pepsi baridi.
Na kaka hapo.
Na mimi itapendeza nikapata soda baridi.
Nashukuru.
Mimi soda maji.
Maji baridi. Sawa, kwa soda mbili Pepsi.
Oh, soda gani sasa?
Hiyo kama ya dada.
Pepsi. Sasa jamani, karibuni.
Ah, asante.
Karibuni.
Asante.
Ndugu yangu Mina.
Bwana, mimi wadogo zangu ndo hawa. Wajitambulishe wenyewe.
Mimi brother kwa majina naitwa Bona.
Aha. Bwana Bona. Karibu sana.
Asante asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Joshua, ila mtaani wanapenda kuniita Ukweni.
Hilo ukweni achana nao. Hilo Joshua ndo limekaa kishua sana. Yeah. Nafikiri kama tulivyoongea kwamba mambo yalikuwa mengi hapa katikati na sikuwa na mishe yoyote ambayo kama ulivyonidokeza kwamba bwana nitafanya, lakini imepatikana mishe na ni ya kwangu mimi mwenyewe. Hiyo kazi ni ya kwangu mimi mwenyewe. Basi nikasema hii fursa ile Minalo niambia inabidi tuitumie katika hili. Na kazi hiyo nafikiri mnaiweza. Kwa namna ambavyo Mina nimeongea na wewe umeniambia wanaweza.
Na wataweza.
Si tunaiweza.
Mnapiga kazi kweli.
Kabisa.
Basi
Odi kidogo, odi kidogo jamani. Soda kwa ajili yako dada. Kaka kwa Pepsi pamoja na maji. Sasa kama mtu jaba nafungulia. Karibuni jamani.
Samahani.
Asante.
Maji makubwa hamna kwani?
Bye.
Maji makubwa yameisha.
Sawa. Kwa hiyo nilipokupigia simu nikaamini kabisa kwamba vijana wanaiweza kazi, na kwa sababu umenihakikishia wanaweza kazi, basi hilo limeisha. Cha msingi, kwa sababu wanataka kuondoka, hawa vijana kwa sasa hivi watakapoanza kazi nitawalipa 250,000.
Na nusu?
Yeah.
Na nusu nyingi.
250,000. Lakini pia kila Jumamosi mtakuwa mnapata shilingi 14,000 kwa ajili ya nauli.
Hiyo ndio inaitwa posho eh?
Wewe.
Ehe, hiyo ni posho.
Umeelewa? Lakini hii inategemea na ufanyaji wenu wa kazi. Kama itakuwa imekwenda vizuri, vigezo na masharti mkavizingatia, basi mshahara utafika hadi 350,000, posho itabaki kuwa ni hiyo 14,000.
Ah, sisi tutakushukuru bwana. Tutakushukuru sana.
Sawa.
350,000 nyingi
Kwa hiyo hilo nilitaka nikuweke wazi Mina, naye pia ulijue, lakini kuna issue ya mkataba.
Sana.
Nafikiri mtakapokwenda kuwaonyesha site, watakapoona na wao mazingira ya kazi, nitawapatia karatasi za mkataba, watarudi nazo nyumbani, mtazijaza pamoja, then tutakubaliana kwamba lini tutakuja tuanze kazi.
Basi brother, sisi hiyo imeisha. Mimi pamoja na mdogo wangu kuhusu swala hilo. Ah, limeisha. Kazi utafanya mwenyewe utuamini. Yaani utaongeza mshahara zaidi ya hapo.
Imeisha.
Swala kazi. Au vipi?
Mimi naomba niwaache.
Sawa Mina, mimi nafikiri kama wewe unatoka, hawa mimi nitabaki nao hapa. Kuna mtu hapa namcheki hapa aje atufuate, then tutaelekea site.
Sawa basi nyinyi jioni tutapeana taarifa. Ndugu yangu nashukuru.
Hilo limeisha, hilo limeisha bwana. Wewe damu yangu sana bwana.
Tutaendelea kuwasiliana.
Wewe damu yangu, hilo limeisha.
Nashukuru sana, Mungu akubariki ndugu yangu. Basi poa, baadaye kidogo ngoja niwahi.
Haina noma. Haya, poa poa.
Ah, ina no. Kweli.
Leo bwana, ndugu zangu ndio hivyo. Kikubwa naomba mkafanye kazi.
Haina shida.
Ehe. Mke wangu, naomba usijisikie vibaya. Haya ni mapito tu. Ni siku 40 tu mke wangu. Zikiisha hizo utakula maisha. Sijui unanielewa. Sikufanya hivi kwa makusudi kwamba nataka nikutese. Nimeyafanya haya kwa ajili ya maslahi ya maisha yetu. Sasa hivi huko nje naheshimika. Sasa hivi watoto wako nje huko wanaheshimika. Kwa hiyo naomba usihuzunike na wala usilie. Na mimi sitokuacha ndani ya hizo siku 40. Nimeambiwa nihakikishe nakupa kila huduma unayostahili. Na ndio maana hata sasa hivi nimekuletea chakula mke wangu. Tena chakula unachokipenda. Hupendagi chips yai. Na nimekuletea kweli chips kavu na maji haya hapa. Naomba ule mke wangu, usijisikie vibaya. Sawa? Kula mke wangu. Mke wangu, naomba ule. Hutakiwi kukaa na njaa. Masharti niliopewa hutakiwi kukaa na njaa mke wangu. Unatakiwa ule. Mimi mwenyewe naumia. Lakini hakuna jinsi. Lazima tupambane kwa ajili ya maisha yetu. Tumenyanyasika sana mke wangu. Mke wangu tumeteseka sana. Nikumbuke hilo. Kula. Naomba ule. Kula mke wangu. Unakuwa hivyo. Hiki si ndio chakula unachokipendaga? Hebu kula basi. Naomba ule. Kwa nini leo unakuwa hivi? Hebu kula. Kukaa kwako na njaa ndo umaskini wetu. Kula, maisha yaendelee kunawili mke wangu. Ah, kula basi.
Bwana. Unajua mimi hapa sitaki kukaa muda mrefu. Watu wanaweza wakashtukia nje, mbona nimekaa muda mrefu?
Ndugu yangu, lile swala mpaka sasa hivi na wewe ndo linalokutia unyonge.
Hiso, mimi sipo sawa kabisa.
Naelewa.
Sipo sawa kabisa kwa hiki kinachoendelea kuhusu mama mdogo. Pia mimi najiuliza maswali. Hivi inawezekana vipi mtu mzima kama yule, tena mwenye umri wa mama, apotee kwenye mazingira ya kutatanisha kweli hizo? Kweli?
Hilo ndo swala la kujiuliza mimi na wewe. Shindwa kuelewa.
Alafu kinachonichanganya yote 9 10 tukimuuliza ba mdogo kuhusu hii issue mama yetu aonekane hapa nyumbani, haonyeshi kabisa ushirikiano na sisi. Kabisa.
Na akija nyumbani hakai, kila anapokuja anafanya mambo yake dakika 2 3 anaondoka. Alafu kibaya zaidi sasa, mimi juzi wakati natoka kuangalia mpira, kuna sehemu nimemwona anaingia.
Eh?
Kuna sehemu nimemwona anaingia ba mdogo.
Ina maana akiingia nyumbani, toka akiingia kuna sehemu anaenda.
Naenda ndio, ndio maana hakai nyumbani sasa hivi.
Ina maana kuna kitu anatuficha ba mdogo.
Yeah.
Ndio. Kuna kitu anatuficha. Sasa ipo hivi hiso, tuanze kumfuatilia. Kabisa, tuanze kumfuatilia. Kila hatua yake ambayo anaipiga. Wewe mfuatilie, kusanya detail na mimi namfuatilia na kusanya detail zangu. Tunazikusanya kwa pamoja, tutagundua kitu. Hapa kuna kitu kinaendelea.
Tumshirikishe na Damili.
Yule Digaga babake mzazi. Si yule dada yetu tumekutana.
Ndio.
Yule hawezi kutoa ushirikiano wote. Hii swala tunalivaa sisi wenyewe kwa sababu yule ndo mama yetu, tuna uchungu na yule ndo ndugu yetu.
Kweli.
Alafu muda ngoja niangalie sasa hivi saa ngapi. Muda umeenda sana. Saa 8 kasoro, hebu tuingie huko.
No.
Mwanangu mimi sipo sawa kabisa.